Hold up.
Tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea kesho tarehe 20, na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21 siku ya kesho kutwa. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini kesho kutwa wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season. Wachezaji wote ambao tutakuwa nao msimu ujao kuanzia kesho wataanza kurejea kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Inawezekana walimu wakatengeneza program wakataka mechi za indoor zitakazochezewa pale pale, lakini tukisubiri vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyie mnakwenda ku sisi hatuende kufanya mchujo. Tumekubaliana yetu ambaye tulikuwa naye tokea dirisha dogo mpaka sasa hivi, tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule. Kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa.
Ya, huyo ni msemaji wa Dar es Salaam Afrika, yeye anajiita Delaboss, anajiita msemaji wa mabingwa, pia anajiita msemaji wa mabingwa wa kihistoria.
Sio mabingwa tu, yeye anasema mabingwa wa kihistoria. Ni Sunday Haji Sunday Manara ambaye yeye akieleza mipango ya Dar es Salaam Afrika. Ikumbuke Dar es Salaam Afrika ilivyomaliza ligi ilitarajiwa kuondoka nchini na kuelekea pale nchini Uturuki kwa ajili ya pre-season, lakini hicho hakijaweza kufanyika. Lakini pia kuna jambo la baadhi ya wachezaji kuondoka klabuni hapo. Kama unavyojua wachezaji wa kigeni wachezaji 12, sasa Yanga wao wana wachezaji 14 ambao ni wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa waondoke, wabaki wachezaji 12, kwa maana kwamba waondoke wachezaji wawili katika wachezaji 14. Kwa hiyo ameeleza mambo hayo mawili muhimu. Jambo la kwanza kama nilivyokuambia awali kwamba Yanga haitoweza kuondoka na itafanya kambi yake hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba klabu hiyo itafanya pale Avic Town, itafanya jijini Dar es Salaam, itafanya kambi pale Kigamboni Avic Town. Kwa hiyo haitokwenda tena nje ya nchi. Kama umeweza kumsikia vizuri, kuna mambo mengi amezungumza hapa, najaribu kusummarize tu, lakini amezungumza vitu vingi kuhusiana na Dar es Salaam Afrika. Lakini pia ameenda mbali zaidi akisema kwamba klabu nyingi barani Afrika ambazo zimechukua ubingwa na timu kubwa zijaweza kusafiri. Sasa wao wasafiri wakina nani? Kwa hiyo haya ni maneno ya Manara kama unavyojua. Ujamaa ni mzee wa tambo, mzee wa maneno mengi. Kama hujamzoea basi itakupa shida. Ujamaa ni mzee wa mambo mengi. Kwa hiyo hayo ni maneno yake Haji Sunday Manara akizungumzia hilo mapema leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Salamanda Tower, ambapo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari mapema leo. Haji Manara ndo amezungumza hivyo. Kwa hivyo pamoja na hayo pia kuna wachezaji wawili ambao amewataja hapa, Yacouba Songne na Chico Ushindi. Lakini kuhusiana na Chico Ushindi tayari wamesema kwamba wao wataachana naye rasmi. Mchezaji huyu alitoka TP Mazembe, alikuja kutoka TP Mazembe na kuja Dar es Salaam Afrika katikati ya msimu. Sasa mchezaji huyo anaonekana hakuwa na nafasi nzuri sana katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Mtunisia Nasri Nabi. Kwa hiyo mapendekezo ya mwalimu ameona kwamba hawezi kuachana naye na kuendelea na wachezaji wengine. Kwa hiyo ameona wao sasa kama Yanga na benchi la ufundi kuachana rasmi na Chico Ushindi mkongomani huyu na kurejea kwao nchini Kongo. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo pia tumezipata, lakini umesikia mambo mengi Haji Manara mwenyewe akieleza. Kuna mambo mengi mengi, lakini sisi tunajaribu kukuambia kiduchu tu kulingana na kile ambacho kimetokea mapema leo. Kwa hivyo taarifa pia tumezipata hapa za kupenyezewa ni kwamba Yanga huenda ikachukua kambi hapa nimeshakwambia awali kwamba wakafanya kambi yao nchini Tanzania hapa hapa, lakini Kigamboni kule ambako Avic Town ambapo ndo makao makuu yao ya GSM, kwa wao watafanya kule, lakini bado hatuna uhakika kama ni wakipata pia mechi za kirafiki watachezea wapi, labda watakuja dimba la Benjamin Mkapa ama wataamua kucheza tu kule kule kawaida, kwa sababu kule pia kuna mazingira rafiki, kuna viwanja vimekamilika ambavyo havina sehemu za kuingia mashabiki, lakini pitch iko vizuri ambapo unaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo hatujajua, lakini taarifa hizo pia nafikiri tutakuletea tu hivi punde tutakapokuwa tumezipata. Cha kufanya unabidi usubscribe channel hii kwa matukio zaidi, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele, bonyeza alama kengele, weka notification on ili taarifa nyingine ikija moja kwa moja unapatiwa. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii